Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wabad. Mheshimiwa Sheikh wetu Mudir Sheikh Samir, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa BAKWATA na viongozi wetu wa baraza, Sheikh wetu Alhaji Mbaruk pamoja na maalhaji wote, wazee wetu mlioko katika jambo hili kubwa, walimu wote, wanafunzi, wakina mama, wakina baba, pamoja na waandishi wetu wa habari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hakika leo ni siku kubwa na leo ni siku tukufu katika mawanja yetu, mawanja ya wilaya yetu ya Kiteto mengi. Kuna maadhimisho ya siku ya wazee, kuna maadhimisho ya siku ya ukimwi, kuna maadhimisho sijui ya kilimo. Sasa leo tunaadhimisha ilmu. Sheikh Yusuf Zezuki alipita mwaka jana, lakini alipita na ujumbe mmoja kwamba elimu kwanza, alafu matendo baadaye. Ile jambo ametembea nalo kila anapofika anasema elimu kwanza, alafu matendo baadaye. Na huu ndio utaratibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza aliambiwa iqra, soma, ndio kitu cha kwanza. Na unapotaka kuwa dereva ni lazima kwanza upewe elimu ya kile unachotaka kukiendesha. Haiwezekani wewe dereva upewe udereva hata kama una milioni 50, una milioni 100, ukachukua ule udereva halafu ukaendeshe gari bila ya kufundishwa. Sasa sisi Waislamu tunatakiwa tufanye ibada, na huwezi kufanya ibada yoyote kama huna ilmu. Swalla ala nabi. Lakini maajabu katika jambo ambalo tumelipuuza sisi Waislamu ni jambo la ilmu, hasa Waislamu wa Kiteto. Furahishwa sana vijana waliposimama wanasoma kule Shamsul Maarif. Lakini je, wa Kiteto wapo? Tulipenda watambulishwe vijana wa Kiteto nao wako 20. Hii ndio jambo lingeweza kusaidia sana. Sisi tulifanya harakati pale Salafia miaka 20 iliyopita, tulihamasisha vijana. Tulianza vijana watatu, wakaja vijana 7, wakaja 10, wakaja 20, wakaja 100, wakamiminika siku hadi siku mpaka vijana wengi wamepata elimu. Lakini kila kitu hakiwezi kikafanyika mpaka tufanye hamasa. Tumeona juzi kuna jambo la nini, kuna jambo la siasa, watu wanachukua fomu, lakini baadaye kuna kampeni, kuna harakati ya kuelimisha watu. Ndio taratibu, watu wapewe elimu. Sasa leo sisi kama Waislamu lazima jambo la elimu tulishike. Yapo matatizo makubwa, yapo mambo mengi sana, wallahi ni mambo mengi. Watu wanaswali, lakini mtu anaswali unamuona anaswali kabisa, hamsu swala, anaswali vizuri kabisa, lakini muulize jambo moja, atakuambia maajabu kweli kweli. Na imamu akisimama atoe darasa msikitini, wale wasiojua ndio wa kwanza kukimbia, wanabaki wale mashehe. Inna lillahi. Sheikh Samir, tunakushukuru sana sababu hiki kilichofanyika hapa ndio matunda yake. Lakini kama tunatafuta maendeleo ya Waislamu ni haya hao vijana, kuwatengeneza vijana, ni kiwanda cha kuwatengeneza vijana wawe na maisha mazuri, nao watengeneze vijana wawe na maisha mazuri. Mimi sikusifu Sheikh, lakini nasema uhalisia. Tunasoma vitu vingi kupita kwako, tunafanya mambo kwa vitendo.
Kuna mtu anaagiza fanyeni hiki, lakini yeye hafanyi. Lakini wewe unafanya mambo kwa vitendo, matukio yote unahudhuria. Umeona salafia unafika pale, lakini Darul Maarifa BAKWATA Taifa kufika, tulikuwa wote. Ni mambo mengi unafanya kwa vitendo na huna kujikweza. Na leo umekuja umekaa ni mtu wa kawaida tu, jina lako ni kubwa, lakini mazingira yako umejiweka ni mazingira ya hali ya kawaida. Tunajifunza vitu vingi sana kwako, na endelea kuvumilia. Nina imani kubwa kuja kwako, tunayo mapungufu mengi sana kwako, hatuwezi kukamilika kutokana na hali yako, kutokana na daraja lako, lakini endelea kuvumilia, usichoke kuja kutuombea dua. Alhaji hakuwepo jana, lakini alisikitika kwa sababu muda umekwenda, ikalazimika apige simu, nadhani aliongea na wewe, ni kuonyesha mapenzi na wewe. Anahisi kwamba asipokuwepo wewe utajisikia huzuni, utajisikia upweke. Alipiga simu kukupa moyo, na mimi nasikitika sana kukosa tukio kama hili, kwa sababu tukio hili linaungana na tukio la mudiri wa Darul Maarifa BAKWATA Taifa, naye anakuwaga na jambo kule nyumbani. Sasa bahati nzuri leo ameliakhirisha, aliweka tarehe 16 lakini bado akasogeza mbele tu. Sasa nimepata nafasi ya kuhudhuria matukio yote na niko tayari kusikiliza darasa zako zote na maelekezo yako. Lakini alisema jambo bwana, lile jambo tusilione kama mzaha wala tusilione kama utani. Hivi anapokuja rais hapa, kuna mkuu wa mkoa atakayekaa, kuna mkuu wa wilaya, wote lazima watafika. Sasa huyu ndio kiongozi wetu, anapokuja tuhimizane, tuhimizane, kila mtu alipo ajitokeze, aje, tuje tumpe nguvu kiongozi wetu. Lakini sisi pia tuna bahati mbaya sana, ushirikiano bado ni mdogo. Unapoambiwa anakuja mkuu, lazima sisi wote majirani tuje tumsapoti. Umeona mwaka jana alikuja, kuna siku za nyuma alikuja Sheikh Yusuf Sensuki, walitoka vijana hapa kwenda kumsapoti, alijisikia raha kubwa sana, alikuwa anajiona yuko kweke sana, lakini walitoka vijana wa Mwalimu Isa, lakini Sheikh Abdul hapo wote walitoka kwenda kumsapoti. Tukio lilikuwa kubwa kweli kweli, na alisikia faraja. Kwa hiyo watu wote wa tarika ya Kishamsia, hili jambo ni la kwetu. Kwa hiyo lazima anapokuja kiongozi wetu tuonyeshe nia kabisa ya kuweza kumsapoti, si kwamba tumpendeze pendeze tu, maana kuna kule kumpendeza, usipokwenda sijie, tuje kwa dhati. Swalla ala nabi. Mimi nisipoteze muda, karibu.